أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حق الحمد لله كما يقوم به حق الحمد لله. الحمد لله حمدا طيبا جللا، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد على سيدنا Muhammad حيا وميتا، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فالسلام عليكم إخواني ورحمة الله وبركاته. Kwa hakika ni saada na ni furaha kuwa tunakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu jalla jalaluhu. Rahmatul ula, hii ni rahma ya mwanzo. Halafu ni saada na ni furaha kuwa tunakutana katika siku ya Ijumaa ambayo ni Idi. Hii ni nafha ya pili. Halafu ni saada na ni furaha kwa kuwa tunakutana katika majlis min majalis ilmi wa dhikr. Hii ni saada ya tatu. Lihadha, kwa ajili hii tunastahili sisi tuliokaa na wale wanaosikiliza kujipongeza kuwa Allah mtukufu ametuwafikisha kufanya kheri hii, na tunamuomba yeye Allah mtukufu alivyotukutanisha katika mkutano huu wa kheri atukutanishe katika pepo yake. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Baada ya haya, kwa hakika khatibu ametangulia na amesema maneno mazuri sana. Qataa jahizata kulli khatib, amekata ulimi wa kila mzungumzaji. Lakini lile ambalo kwa muda mdogo ambao nimependa kuinasihi nafsi yangu na kukunasihini nyinyi ndugu zangu katika maudhui hii aliyoikadimisha khatibu wetu leo ni yale yanayohusiana na sisi tulioko hapa. Wakati huu tunaongea, tayari wale waliowafikishwa na Allah mtukufu kwenda hija mwaka huu, ima wapo katika safari au wengine wameshafika katika arasati tahira, katika viwanja vitukufu, ima ni Maka au Madina, inategemea na ratiba yao vile waliopanga. Mimi na wewe, na mimi siongelei wale ambao khatibu amewasema ya kuwa Allah amewapa uwezo wa kwenda lakini hawajenda, ima kwa dhurufu au juhudan au tahawunan, kupuuza. La, nahnu la natakallam an haula, sisi hatuongelei hao. Sisi tunaongelea wale ambao wana nia, wanataka kwenda, wanasema ya Allah tupeleke, lakini Allah mtukufu hajawajalia. Lakini nia zao zipo. Hawa ndio tunataka kwa dakika chache tupeni udhuru kwamba tutawaongelea kidogo katika nahia au nahiyataini ala qadri ma sayuwafiquna Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya kwanza, wale ambao hawana uwezo kwanza waweke nia, wa ala niyatikum turzaqun, na kwa nia zenu ndio mnaruzukiwa. Wallahu ta'ala, na Allah mtukufu, yu'ti al-ujura binniyati ma la yu'ti bil-fi'l, Allah anawapa malipo watu kwa nia yale ambayo hawapi hata kwa kufanya matendo. Katika hadithi sharif alladhi rawahu al-Imam ar-Rabi' rahimahullahu ta'ala, katika hadithi tukufu aliyopokea Imam ar-Rabi' asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niyatul mu'min khairun min amali, nia ya muumini ni bora kuliko Ile amali yenyewe anaifanya. Wania idha sahabatha alazima nala alajr, nia ikiendana pamoja na azima, irada, mtu akawa anataka, laisa nifaqa, sio unafiki, wala diaa, wala kuzusha, la wala qawlan la yusaddiquhu alamal, wala isiwe ni kauli ambayo haisadikiani na matendo, la, ikawa ni nia tusahibuhu alazima waliradatu alqawiyatu alsahiha alhaqiqiya malmuzayyafa, basi Allah mtukufu malipo yake yanakuwa ni makubwa, yawezekana kupita hata lile tendo lenyewe ambalo angelifanya. Na ukitaka kuyatazama haya, ayuha al-akhu al-mu'min wa ayatuha al-ikhwa wa ayatuha al-ukht al-mu'mina, tazama katika surati al-Qalam, tazama katika surati Nun. Allah subhanahu jalla jalaluhu ametuhadithia kaumu ya watu. Kaumu gani hawa? Hawa ni watu Allah anatuhadithia wanaitwa watu wenye bustani. Watu walikuwa na bustani, Allah mtukufu kawapa na bustani yao imefunga, bustani yao imejaa matunda, na walikuwa ni vijana watatu na mzee wao mmoja. Na mzee huyo mmoja alikuwa amegawa shamba lake sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya kuwapa maskini haki yao, sehemu ya pili yeye na familia yake, sehemu ya tatu ya kuhudumia shamba lake. Mzee amefariki, wakaja watoto wake, sheitani akawapandia, akawahofisha, akawawekea ufakiri mbele yao, akawaambia, tazameni, mmekuwa wengi, matunda yamekuwa hayatoshi. Na hii ndio hali ya wale ambao Allah amewajalia pesa kidogo, baadhi yao, hatusemi wote. Kila akitazama anaona milioni 4, 5 niende hija, bora niende Qatar, bora niende Dubai bwana, nikachukua mzigo, nikienda nitatoa, nitapata faida. Sawa, hana enda Maka nikafanya nini? Akiona hana faida ya dunia, heni. Wale watu wakatazama, na huyu ni sheitani. Kuwatisha watu kwa ufakiri ni kazi ya nani? Sheitani. Yaidukum alfaqr, sheitani ndio anakufanyia ahadi ya ufakiri, sheitani. Ama Allah subhanahu jalla jalaluhu anakwambia, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sah, huyu ni Allah Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Huyu ni nani? Allah. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi madha rizquha. Huyu ni nani? Allah. Allah yeye anakuahidi riziki tu. Allah yeye anakuahidi kukupa tu. Allah yeye anaahidi kukufungulia. Shetani anakwambia utakuwa fakiri. Katika Qur'ani tatabuati inaonyesha sehemu 19 Allah anatakafali kwamba nitakupa riziki. Sehemu moja shetani anaahidi fakiri, lakini tazama binadamu, Allahu akbar, wamemsadiki shetani, wamemkadhibisha nani? Allah mtukufu. Shetani kawapambia wale vijana watatu, mtakuwa mafakiri, tufanye Akawaambia mara hii ondosheni pande la kuwapa maskini, siope. Kwa nini mwape? Kwa nini mwape maskini? Tufanyeje? Wakaambiana tuamke asubuhi mapema sana, maskini saa 4 watakuwa washafika shambani, si twende alfajiri. Na wakawa wanaenda, Allah mwenyewe anakuambia walikuwa yatakhafatun. Allah ametumia neno yatakhafatun, wanaenda wanatembea kwa kujificha, tena mmoja mmoja. Maana ni kitendo kinachofidisha musharaka, yule anajificha na huyu anajificha, hata baina yao hawataki kuonana wala kusalimiana, wanapeana ishara namna hii, kila mmoja anapenya hapa, anapenya hapa, wasitusikie maskini. Alla yadkhulanna alyawma alaykum miskin, maskini wasiingie. Kimya kimya. Wanafika katika bustani, wanakuta bustani limefanyaje? Limeungua. Katika tafsiri ya Sheikh Ali Sabuni, yeye amesema kwamba walikuta imeungua. Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Mambo yalifanyika usiku bwana, wao hawana habari. Bayatu niyata sayyi'a fahaqa makruhum alaihim, walilala na nia mbaya, vitimbi vyao vikawageukia wao wenyewe. Wanatoka, wanakuja, wanafika, wanashangaa, wanasema inna ladhallu, tumefanyaje? Tumepotea, sio kwetu hapa, turudi. Wanarudi, wanasema sasa hivi tupite njia tumeizoea. Hakuna kujificha tena, lishakuwa. Lakini wapi bana, sabaka saifu na hapa upanga umetangulia lawama au umetangulia udhuru mtu anataka kutoa, umepita umepita, mwisho wake ndio wanakumbuka katika wenye akili, katika hao jamaa tumekosa. Sitaki nijielezee kisa na tafasiri yake, na ndio maana nilisoma haya, lakini ninachotaka kusema kwamba walilala na nia mbaya. Allah aliwatia adabu kwa nia mbaya, kwa nia yao mbaya Allah akawatia adabu, akawaambia mmekosa, ilikuwa msilale na nia mbaya. Sasa kuna watu wanalala na nia mbovu, wanalala na nia mbaya. Anawaza tu nikipata pesa nitafanya kadha na kadha na kadha dunia, lakini hawazi nikipata pesa nitakwenda hija. Inawezekana lipo ni katika malengo ya 20 huko katika listi ya kwanza nyumba, ya pili kuoa, ya tatu sijui wapi, ya nne gari, ya tano kadha, ya sita shamba, ya saba mnyama, ya nane kadha. Anateremsha mambo yake ya dunia hata akifika 19, 20 ndio anazinduka, sijaenda wapi? Hija. Anaandika pale, na nikipata pesa hija. Ya subhanallah, subhanallah. Mtu analala na nia zake hizo. Nasallallahu alafia wassalam. Na hii ndio tofauti baina ya Iblis na Adam. Watu wengine huuliza, na kwa nini Ibilisi hakusamehewa lakini Adamu alisamehewa? Na ilikuwa inawezekana, na inawezekana kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu kufanya Ibilisi atubie, haiwezekani. Inawezekana, si akiamua mwenyewe, lakini ndio kishaamua kwamba huyu shaqa milele. Kwa sasa haiwezekani, kwa sababu Allah kishaamua, na hukumu kwa Allah haibadiliki. Hukumu kwa Allah haibadiliki. Mmoja anauliza, kwa nini Ibilisi Talaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alayhi. Adamu akapokea ujumbe, maneno, mafundisho kutoka kwa Allah ya namna ya kutubia, basi akatubia na Allah akamkubalia toba yake. Adamu alifundisha toba na Allah subhanahu jalla jalaluhu. Tofauti iliyopo baina ya Adam na Iblis ni kuwa Adam, Allah anasema katika surati Taha, lam najid lahu azma, walam najid lahu azma. Sawa? Kwamba kwa Adam hatukukuta azima ya kuasi. Sawa? Hakuweka nini? Azima ya kuasi. Kilichotokea kuna kitu kinaitwa khata'un. Aliteleza, zalla. Sawa? Na binadamu wote tuna zalal, tunateleza sote. Sote. Hakuna hata mmoja, sote. Illa man asamahu Allah, isipokuwa atakayekingwa na nani? Na Allah subhanahu jalla jalaluhu, nao ni mitume. Ama tuliobaki sote tunateleza sote, lakini tunatofautiana katika nini? Azima. Mtu ana simu yake, anaanzana na nadhra, kutazama kabla ya simu, anaanzana na nadhra, kenda skuli, kama una binti kakada kadha, anaanza na nadhra, anamtazama, labda bahati mbaya, akimaliza kumtazama, salamu, anamsalimia, akimaliza kalamu, maongezi, kimaliza mawid, ahadi, tarasul, kuchati, yote hiyo. Halafu akifika mwisho anasema bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya hapo, hiyo azima hiyo. Hakuna bahati mbaya hapo, azima umekusudia. Sisi hatuongelee hawa rafiki zake Ibilisi, hawa rafiki zake Ibilisi na majibu yao ya ovyo ovyo hivyo hivyo. Tuwauliza majibu yao ya ovyo ovyo. Kimkuta mtoto naye kapata mtoto kisha shiba, ukimuuliza una nini wewe? Mtoto wa kike kashiba naye. Najua kashiba. Kimuuliza una nini? Asema mimba ya bahati mbaya. Iliingia kimakosa. Iliingia kimakosa. Allahu Akbar. Sasa sisi ambao Allah ametupa uwezo wa kwenda hija, tuweke nini? Nia. Na hiyo nia isubiane na nini? Na azima. Na mtu anaweza akaniuliza kwamba tutajuaje kama sisi tuna azima? Hii ndio mada ya pili ambayo naizungumza kwa dakika chache, halafu tuondoke kwa sababu wakati si wakati. Azima inakuja katika istidad. Je, unajiandaa wewe kwenda hija? Anta mutawakkilun ala Allah, wewe unamtegemea Allah. Allahu qadir, Allah ni muweza. Kwani hawezi kumchukua mia au wewe au mwingine yoyote kati yetu akampeleka Maka? Haiwezekani? Inawezekana. Mariamu alikuwa kakaa ndani, kwa sio? Halafu anashangaa chakula kinafanyaje? Kinaingia hicho. Mzee Zakaria anakuja na vyakula vyake pale, ya Mariam, anna laki hadha, umetoa wapi? Billah, mimi sina habari. Inaingia wenyewe. Inawezekana. Na wangapi kati ya maulama tunasikia kwamba Allah mtukufu amewapeleka kwa njia moja au nyingine? Na wangapi katika watu wa kawaida analala, anaamka asubuhi, amegongewa mlango, anaambiwa mzee, ushakwenda hija? Asema mimi baba sijaenda. Unaonaje ukienda mwaka huu? Niko tayari. Anaambiwa basi kesho nenda ukachukue pasipoti, kesho kutwa uende zako hija. Wangapi? Wengi, wengi. Kwa nini nisiwe mimi na kwa nini usiwe wewe? Inawezekana, lakini umejiandaa. Matokeo yake ndio utakwenda hija, halafu utarudi hapa na nini? Na hadia, badala ya kurudi na nini? Na hidaya, kama alivyosema Khatibu. Utakwenda kwa sababu kujiandaa, utasema niliweka nia, alhamdulillah, na tutarudi hapa tutakupigia na dufu kwa wale wanakupigia madufu, na kwa wale wa dhikri watakuimbia na dhikri.
Watakusomea na dhikri, wale wenye kwenda na dhikri. Kwa hiyo kwenda kimya kimya na kurudi kimya, haya utakwenda kimya kimya na utarudi kimya kimya. Kila mmoja ana kefe vile anamfanya, au sivyo? Haituhusu. Ala kulli hal, umekwenda umerudi, tunachotazama umerudi na hadia, umerudi na hidayah. Ikiwa ulikuwa hujajiandaa, sisi tutakwambia na sisi tunasema, na hili ndio wazi, haikunufaishi kitu sisi tukikujua kama wewe ni mcha Mungu wakati mwenyewe unajijua ni muovu. Haikunufaishi kitu. Tutakuja tuombe dua haji, tutaomba Allahumma Allahumma Allah, na unajijua, bali linsanu ala nafsihi basira, unajijua, unajijua. Kwa hiyo mwanadamu ashughulikie nafsi yake leo, ajiandae sasa, ajiweke tayari, time yoyote, siku yoyote, wakati wowote, anakuja anagongewa mlango, bwana fulani, twende hija. Allah akampa uwezo wa kwenda hija, mwenyewe ananyanyuka akiwa hana tabiati. Cha kwanza, zaki nafsak, itakase nafsi yako. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Na kuitakasa nafsi kwa taa, kuichafua nafsi kwa maasi. Ukifanya maasi umechafua nafsi yako. Na hili tunawaambia vijana miaka 15, 16, 17, na hapa tuko kwenye maskuli wanatusikia, 15, 16, 17, 18, 19, anta tahir wa nafsuka tahira zakiya. Sichafue ukaanza kuingia katika uchafu wa maasi, uchafu wa miziki, uchafu wa zinaa, uchafu wa uongo, uchafu wa utapeli, uchafu wa dhulma. Kalamu za watu hazikai sawa, wapitia ujiona mjanja. Uchafu wa kukamata na mikono na wanawake, kukaa deski moja na wanawake, yote haramu, yote haramu. Zakiha, itakase nafsi yako kwa taa na usiichafue kwa maasi. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, aklul halal, kula mali halal. Huwezi kwenda hija hali ya kuwa masdaru rizqika haram, chanzo cha riziki yako ni nini? Ni haram. Takulu bilghish, unakula kwa khiana, walhiyal, na khadaa, walkadhib, na uongo, wadhulm, na dhulma, na utapeli. Fakullu lahmin nabata min suhtin annaru aula bihi, kila nyama itakayoota kwa chakula cha haramu, moto ndiyo halali yake, ndiyo panapofaa hasa kwenda. Na ukienda hija unaambiwa kwamba unarudi huna dhambi, wakati wewe ushakuwa mwili wako ni mubaha kuingia motoni. Hiyo dhambi utaikosa? Haiwezekani. Kwa hiyo anza kujiandaa kwa kula chakula cha halal, masdari riziki iwe ya halal. Bora mtu akalime, lakini ale chakula cha halal. Na manabii walikuwa wanakula vyakula vya halal vinavyotokana na nguvu zao. Watu watakucheka, watasema muone yule qillatul hiyal, sio mjanja. Watakuona wewe umepitwa na wakati, lakini si mbali, kesho watajua umepanda punda au farasi. Si mbali, yaraunahu baida wanarahu qariba, si mbali, si mbali, kwa sababu wewe tazama, kabla ya siku ngapi ulikuwa mtoto unabebwa, leo umefikia vipi? Si mbali. Leo hapa tukimwita mzee wa miaka 50 tukamwambia tuhadithie maisha yako, anaweza akamaliza miaka 50 anatuhadithia? Akasimama hapa miaka 50, anasema miaka 50 nyuma, siku ya kwanza kadha kadha, inawezekana? Hawezi, au sio? Atamani saa moja ikiwa kubwa hapa atakuwa maliza. Nikiingia skuli darasa la kwanza mpaka la saba nimemaliza. Imekwisha hiyo miaka 7. Tazama miaka 7 imekwisha.
Nimeingia skuli darasa la kwanza mpaka la saba nimemaliza, imekwisha. Na nikaingia form 1 mpaka form 4 imekwisha, 11 imetoka. Subhanallah, ni jana tu, wala si mbali. Yaani ukifanya hivi kama unajiona vile umevaa ile pensi ya rangi ya kijani si ya blue ile, unakwenda na kurudi. Kama unajiona hivi eh. Halafu leo ukijiona ushakuwa baba, una familia na mtoto wako ndo anakwenda anarudi. Ndio hivyo hivyo. Ndio maana katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, annasu niyamun. Allahu akbar. Sikia maneno ya Mtume, haya ndio namalizia. Samahani nimerefusha. Haya ndio ninamalizia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, asemaje? Sikiliza, annasu niyamun, watu wamelala. Allahu akbar. Hapa tulipo, kumbe Mtume anatuambia tumelala. Annasu niyamun, watu wamelala. Wa idha matu ntabahu, na pale watakapokufa ndio watazinduka. Anazinduka, anaambiwa alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Bwana wewe ulishughulishwa na kutaka sifa za dunia, ulishughulishwa na kutaka wingi wa dunia, ulishughulishwa na kutaka kila kitu cha dunia mpaka umekufa. Basi tena habari yako imekwisha. Mwingine alalamike, amwambie Allah nirejeshe, mimi nataka nirudi. Ukafanye nini? Nataka nikatengeneze niliyoyaharibu. Ya Allah, nipe sekunde moja, nipe dakika. Mfano wake ni mfano wa mtu ametoka na gari, amepandiza familia yake katika gari, anakwenda, anafika njiani, watoto wako nyuma wanacheza, anasimamishwa na mtu katika njia, anamwambia nipe lifti. Yule mtu anamtazama, anamwambia wewe unaitwa nani? Anaambia mimi naitwa Skuli. Anamwambia panda. Skuli, watoto wanamwambia atatusaidia mbele ya safari. Anapanda, anakwenda naye. Wanakwenda, wanafika mbele, anasimamishwa, anaambiwa wewe unaitwa nani? Anasema mimi naitwa Mali. Anamwambia panda. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Nyumba. Panda. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Mke. Panda. Anajaza gari yake, anakwenda mpaka anafika pahala, anasimamishwa, anaambiwa wewe unaitwa nani? Anaambiwa mimi naitwa Hija, mimi naitwa Amalu Saliha, mimi naitwa matendo yaliyokuwa mema. Anamgeukia mkewe, anamwambia unaonaje mke wangu kuhusu haya? Anamwambia bwana, sisi tunaenda picnic, haya matendo mema, hizi sala, hizi funga, hizi haji zitatuharibia mambo yetu. Tunataka kustarehe. Haya mambo ya Uislamu, tusivae hivi, tusitembee hivi, tusile hichi. Bwana we, kaa na Uislamu wako. Anauliza watoto wenyewe mnasemaje? Baba, sisi tuna game zetu hapa. Tunakwenda tusheni. Mwalimu katuambia twende. Mambo ya chuoni tena. Tutakuwa nani sisi? Tutakuwa madaktari. Hatutaki. Baba anaona ni makhluku. Nimeshindwa, lakini hasemi fantastic, anasema tuondokeni. Anawasha gari yake, wanaondoka. Wanafika mbele, si mbali, unapigwa mkono. Kuna nini? Kuna nukta taftish. Kuna sehemu sasa, kuna sehemu kumewekwa kibao stop. Kuna polisi wanamwambia hapa tunakagua. Anafika pale anaambiwa mwanamume shuka. Nishuke, shuka. Anashuka, anachukuliwa, anapelekwa kituo cha polisi. Baba anabaki pale, mama anabaki na watoto wanabaki. Anafika kule anaambiwa sasa mimi nataka nirudi, anaambiwa umefika. Nimefika, lakini yule ni mke wangu, anaambiwa basi. Lakini wale ni watoto, anaambiwa basi.
Niache, nataka nirudi nikaangalie kitu mule ndani. Anaulizwa, kuna amalu saliha mule ndani ya gari mule, matendo mema unayo? Ah, mimi nilimwacha hapo, ngoja nirudishe nyuma gari nikamchukua. Anaambiwa la, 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 watu wamefanyaje? Umekwisha, pita pita. Akigeuka, tazama mashhad, anageuka anamuona mwanamume mwingine anakuja, anaingia katika ile gari. Aliwaona watoto wanamlilia, anaona wanacheka tena, tumepata baba mwingine. Alimuona mke anamlilia, anamuona mke anacheka, amepata mke mwingine. Ambia mke wangu wewe, hana habari naye. Gari inapigwa starter, kitu inaondoka. Haya hayako mbali, hayako mbali na sisi. Yaraunahu baida, kila aliyekufa alikuwa hataraji kwamba anakufa kesho, anapanga mipango, hana kwenda zangu wapi, Lushoto mara moja atarudi Tanga mjini na kadha na kadha, kitu ameondoka. Ayuha alikhwa, kikubwa katika yale ambayo yamesemwa leo, wanakwenda wamekwenda, wasotaka kwenda shauri yao, umri unaondoka. Sisi ambao hatuna uwezo, weka nia na nia yako iwe na azima, na isadikishe azima kwa matendo yaliyokuwa mema. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha laka mamatuha wa mahyaha. Allahumma ighfir dhunubana, Allahumma astur uyubana, Allahumma amin rawatina, Allahumma ashfi mardana, Allahumma اقض ديوننا, اللهم بلغ مرادنا، اللهم بلغ مرادنا، اللهم حقق رجاءنا، اللهم حقق رجاءنا، اللهم أعطنا سؤلنا، اللهم أعطنا سؤلنا، اللهم اجعلنا في الجنة لنبيك جيرانا، اللهم اجعلنا في الجنة لنبيك جيرانا، اللهم اجعلنا في الجنة لنبيك جيرانا. واكتب اللهم لنا مغفرة منك ورضوانا، واكتب اللهم ربنا منك مغفرة ورضوانا، واكتب اللهم لنا منك مغفرة ورضوانا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولمشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجود والتكريم والإحسان العميم، يا ذا العرش الكريم، يا ذا العرش العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Samahani tumerefusha. Jazakumullah.